Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu kwa Mwijaku yamekuwa ni mengi sana baada ya Mwijaku bwana kuwa ameandika ujumbe hapa kwenda kwa Shakibu kumshauri kwamba bwana usimlazimishe Zari Boss Lady akupende, mwacha aende. Anasema Shakibu, jifunze kumwacha aende, kama usihisi kama ulimwengu ndio unakaribia mwisho pale ya kupendaye anapokuacha. Mwacha aende. Kujaribu kulazimisha mtu akupende ni sawa na kujaribu kulazimisha nguruwe kutambua usafi na uzuri. Usimlazimishe akupende, mwache mwenyewe akupende. Kama akupendi, mwacha aende. Wewe ni wa thamani mno kulilia penzi. Mtu ambaye anakupenda kweli atakuheshimu na hatakutreat kama uchafu. Anasema kwamba kama atakuchukulia wewe kama uchafu, mwacha aende. Usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi na kuomba mapenzi mtu. Asa kwamba usipoteze muda wako wa thamani kujaribu kumshawishi au kuomba mapenzi mtu mwingine pembeni anakupenda wewe kwa dhati, ila wewe uko busy kumuogesha nguruwe. Mwacha aende. Anasema kwamba usikasirike pale mtu wako anapompenda mtu mwingine tofauti na wewe. Siku zote huwa ni vigumu sana kumshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi, so mwacha aende. Mwanamke au mwanaume yeyote anayekuchukulia kirahisi siku zote atachukulia faida kwako, atakugeuza vile atakavyo kama chapati, akijua hufurukuti kwake. Yeye sio Mungu akukufanya atakavyo, mwacha aende. Kuna watu hawatakupenda hata kama utajitoa kiasi gani kwao. Ni sawa na kukataa kwao, kwamba ni sawa kukukataa kwao haimaanishi kwamba una kitu kibaya, hapana, bali ni maana ya kwamba hawako kwa ajili yako. Usilazimishe duara kwa pembeni, mwacha aende. Anasema kwamba cha kujifunza, huwezi badilisha maoni mabaya ya watu juu yako, ila unaweza kuzuia maoni yao mabaya yasikubadilishe wewe kama wewe. Wacha kichwa chako kiongoze moyo wako kukuondoa katika mahusiano sumu. Anasema kwamba lengo la mahusiano sio kuleta mafadhaiko, bali ni kuongeza furaha juu ya ile ambayo ulikuwa nayo kipindi cha mwanzo ulipokuwa haupo katika mahusiano. Ni ngumu sana, lakini kwa mustakabali wa furaha yako ya sasa na ya baadaye, mimi nakwambia mwacha aende, mpe na nauli kabisa. Zari Boss Lady na Shakibu, kazi kama ipo ipo tu. Unaona bwana, kama ipo ipo tu. So baada ya kuwa ameandika hivyo, huyo akaja akasema kwamba mwacha aende, alafu akaweka emoji za kushukuru kwa sababu kwamba hata kama nisiwe, kwamba hata kama ni wewe ukilamba hadi kalio alafu shangazi akazingua, lazima umia ise. By the way, kuna picha ambazo Mwijaku akaweza kuziposti, walikuwa kama swimming pool, alafu Shakibu akawa anajaribu kama kulamba kalio la Zari Boss Lady. Akaja akasema zingatia neno mwacha aende, kwa sababu kwamba no speak Swahili please, speak Uganda. Akaja akasema pia kwamba kumbe walilambana hadi makalio na amniambii jamani, sijapenda, sema mwacha aende bwana. Akaja akasema do big up sana Mwijaku, akasema kwamba japo sijawahi kuwa shabiki yako lakini nimependa huo ushauri wako. Akaja akasema kwamba DC, that is what we call brain when you are matured enough. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mwanetu, kwa nini hapo usitoe wimbo unaitwa mwacha aende? Maana verse imepangika sana bwana. Akaja akasema leo umeongea vizuri sana Mwijaku, mwacha aende. Kwa sababu kwamba jamaa kalamba hadi kalio lakini wapi? Akaja akasema kwamba unaandika madini sana Mwijaku. Kwa sababu kwamba a good fact to gain. Kwa sababu kwamba huyo Mange Kimambi na umbea wake wote amesema kwenye app mumeo anaongea na yeye anabustiwa. Mwingine pia akaja akasema my brother Mwijaku, umeniongelea point sana leo. Akaja akasema kwamba let it go is kwamba is best way to go. Okay. Akaja akasema kwamba mzee wa B 1.3 expensive life unawapa watu madini tu. Akaja akasema leo nimejisikia kuchati na wadau wangu. Okay. Akasema kwamba DC kama DC na kukubali sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Shakibu anaharibu muda wake hapo, atafute rika lake. Akaja akasema kwamba hila huyu jamaa bwana, sijui ni copy na paste, maana sielewi. Akaja akasema Rayvanny yupo njiani anakuja mfanye remix. Akaja akasema fact kabisa brother. Kwa sababu kwamba mbona mkeo aja kuacha kwa video za Menina, ushauri peleka kwa Baba Levo. Na huyu akaja akasema pia kwamba hii comment nimeitafuta sana ise, mwambie huyo. Kwa sababu kwamba da, anasema kwamba kuna watu wengine bwana, Mungu angelikuwa anasikia angewanyang'anya umaarufu, pesa na kila kitu, wakabaki kuwa watu wa chini.
Ndipo wangetambua walikuwa wanakosea wapi. Anasema kwamba naongelea hiyo picha ya pili hapo hiyo. Okay. Kwa sababu kwamba kuna siku na wewe watamposti mkeo, binadamu hawana jema. Ukiona mtu akufuatilii achana naye. Hujui anawaza nini. Nakupa tu ushauri hiyo mtu wangu, mtu mzima unavyomweka hivi mtandaoni sio jambo jema. Yakaja akasema kweli kabisa isee, mtu anang'ang'ania mtu kama samaki kikande na ngozi. Yakaja akasema pia kwamba nikimaliza kusoma waraka wa DC wa Instagram, Mheshimiwa Mwijaku anasema kwamba mkuje na huku jamani, mjinunulie furniture. Yakaja akasema DC sasa, hapo uko upande wa nani, wa Shakibu au Zari? Maana upo kote kote. Yakaja akasema muache aende. Yakaja akasema yeye yupo upande wa muache aende. Yakaja akasema kwamba hajui hata hicho Kiswahili chako, huyo aliyemwandikia. Yakaja akasema translator ipo. Yakaja akasema Uganda they speak Swahili. Enda kwa Google, I'm from border of Kenya and Uganda my friend. Yakaja akasema pia kwamba wanakijua Kiganda tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mitandao ya kijamii walirahisisha sana lugha yetu. Yeyote akicheki upande wa kulia kuna translate. Kwa sasa unaelewa hata Kiarabu. Yakaja akasema pia kwamba hivi mnavyopiga picha kama hizi na kuposti mitandaoni, dhumuni huwa ni nini? Mbona mimi mbona naona ni kama kujizalilisha. By the way, kuna picha hapo ambazo Mwijaku kaweza kuziposti za Zari pamoja na Shakibu, walikuwa kama swimming fulani hivi. Si unajua tena zile nguo za swimming, kwa hiyo ya. Yakaja akasema labda watu waone wanavyo enjoy. Yakaja akasema huyo Zari ni mkuu wa chuo, ndo mmiliki wa chuo, lazima wanachuo waone kalio.